Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo bado tunazidi kukusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia mzozo wa kule Mashariki ya Kati, Israel bado inaendeleza mashambulizi huko Lebanon, ambapo vita kati ya Israel pamoja na kundi la Hezbollah huko nchini Lebanon vimeendelea kupamba moto. Lakini swali ambalo wengi tumekuwa tukijiuliza ni kwamba vipi kuhusu jeshi la Lebanon, linafanya nini wakati huu ambapo Israel inavamia nchi yao? Wengi lazima tujiulize swali hilo kwamba iwapo Lebanon ina jeshi, je, jeshi lao linafanya kazi gani wakati huu ambapo Israel inaivamia nchi yao ya Lebanon kwa kigezo cha kulishambulia kundi la Hezbollah? Je, Hezbollah ndo jeshi la Lebanon au Lebanon ina jeshi lingine? Na kama ina jeshi lingine, je, jeshi hili linafanya nini wakati huu ambapo Israel inavamia nchi yao? Sasa majibu ya maswali haya yanapatikana katika taarifa hii ambapo mgogoro wa sasa kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo la Hezbollah unatokana na mambo mawili makubwa muhimu ambayo yamedumu kwa zaidi ya miongo 4. Israel inasema kwamba inataka kulisambaratisha kundi la Hezbollah kwani ni tishio kwake, huku kundi la Hezbollah likiendelea kushambulia maeneo ya Israel katika juhudi za kuliangamiza taifa la Israel. Kwa muda wa miezi 11 iliyopita, mashambulizi ya kila siku mpakani mwa nchi hizo mbili yameongeza mvutano huo wa muda mrefu. Israel sasa inafanya uvamizi nchini Lebanon kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006. Wengi wanajiuliza, jeshi la Lebanon liko wapi wakati haya yote yakitokea na linafanya nini kuzuia mzozo huo mkubwa zaidi nchini mwao? Nani anailinda Lebanon? Jeshi la Lebanon halijashiriki katika mapigano ya Israel na Hezbollah, kundi ambalo linatajwa kuwa la kigaidi na Marekani, Uingereza na nchi nyingine za Ulaya na Kiarabu. Kinadharia ni kazi ya jeshi kupambana na adui wa taifa na Israel ni adui rasmi wa Lebanon. Lakini jeshi la Lebanon linakosa zana na silaha zinazohitajika kwa ajili ya makabiliano hayo. Jeshi la Israel lina vifaa vya kutosha na linaungwa mkono na madola ya Magharibi ikiwemo kifedha, kidiplomasia na katika suala la silaha. Vile vile kuna imani iliyoenea inayoungwa mkono na kauli kutoka kwa maafisa kadhaa wa ngazi za juu wa zamani wakiishutumu Marekani kwa kuzuia serikali ya Lebanon kupata silaha za kisasa ambazo zinaweza kuwa tishio kwa Israel. Pia mgogoro mkubwa wa kiuchumi uliochochewa na mlipuko mbaya wa ghala la mbolea huko Beirut mwaka 2020 umefanya mambo kuwa mabaya zaidi kwa jeshi la Lebanon. Ukosefu wa fedha umeathiri wafanyakazi wake na mahitaji yake ya kimsingi ya kiutendaji kama vile mafuta. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni kwamba Marekani, ambayo inachukuliwa na Hezbollah kama adui yake mkubwa, ndiyo mfadhili mkubwa wa jeshi la Lebanon, ambapo Washington imechangia mishahara midogo ya wanajeshi wa Lebanon. Na misaada yake ni kama vile magari, vifaa na silaha za kawaida, na sio msaada mkubwa ukilinganisha na misaada inayotoa kwa nchi ya Israel. Lakini baadhi ya wachunguzi wa mambo wanaeleza kuwa udhaifu wa jeshi la Lebanon dhidi ya Israel ni sawa na udhaifu wa majeshi mengine katika eneo hilo. Si jeshi la Lebanon wala jeshi lolote la nchi ya Kiarabu lenye uwezo wa kukabiliana na Israel, anasema jenerali mmoja ambaye ni mratibu wa zamani wa serikali ya Lebanon katika kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon. Njia pekee ya kupambana na Israel ni kupitia vita vya kuvizia kama inavyotokea huko Gaza, alisema jenerali huyo. Jenerali mwingine ambaye ni mstaafu katika jeshi la Lebanon anasema kwamba jukumu la jeshi la Lebanon ni kudumisha utulivu wa ndani na leo hii hali ya ndani ni tete. Kuhamishwa kwa wafuasi nusu milioni wa Hezbollah kwenda maeneo ambayo hayaungi mkono kundi hilo kunaweza kuleta msuguano ambao unaweza kuibua machafuko na pengine vita vya wenyewe kwa wenyewe, anasema jenerali huyo. Kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na Israel, jeshi la Lebanon lilisambaa kwa wingi katika maeneo mengi yanayoonekana kuwa nyeti, ambapo kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutokea mvutano kati ya makundi tofauti nchini humo. Pia jeshi hilo lilitoa taarifa Jumapili iliyopita likiwataka raia kudumisha umoja wa kitaifa, likisisitiza kuwa litaendelea kuchukua hatua za kulinda amani ya raia nchini humo. Je, jeshi la Lebanon lipo kwenye mgogoro na Israel?
Jibu ni hapana, lakini jeshi hilo lipo kusini na kwa idadi kubwa. Hivi karibuni jeshi hilo lilitangaza kuwa mwanajeshi wa Lebanon aliuawa na ndege isiyokuwa na rubani ya Israel ambayo ililenga pikipiki iliyokuwa ikipita kwenye kituo cha ukaguzi. Hiyo ndo basi hali iliyoko huko Mashariki ya Kati. Nadhani jibu la maswali yetu kwamba iwapo kuna jeshi la Lebanon, jeshi hilo linafanya nini wakati huu ambapo Israel imeivamia nchi yao. Basi tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mgogoro huu huko Mashariki ya Kati. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.